Bado tuko katika mwendelezo wa madarasa yetu ya utengenezaji wa sabuni za miche, sabuni za vipande, sabuni za magadi, sabuni za kuogea, hata sabuni tiba pia. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Almasi TV. Kazi yangu kubwa ni kukusogezea fursa za ujasiriamali ili uweze kuzalisha bidhaa zako popote pale ulipo. Lakini sikuishia hapo msikilizaji, nimekuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia zaidi ya bidhaa 15, utengenezaji hatua kwa hatua, vipimo, ratio, ufungashaji wa kila bidhaa hatua kwa hatua. Kwa karibu, ukipenda kujifunza au kujipatia nakala yako ya kitabu, utanitext kupitia WhatsApp namba 0675 08 03 97. Katika ujasiriamali ambao tunajifunza pia tunapaswa kuwa wabunifu sana. Mfano, unaweza kuona kwamba hapa nakata kwa kutumia mashine ambayo inanyosha miche na mche unatoka umenyoka, misili ya mashine vile inavyotengeneza. Na mashine kawaida, kwa nini nilibuni mashine hii? Kwa sababu mashine kawaida unaweza kukuta mashine inauzwa shilingi bei ndogo kabisa, unaweza kukuta milioni 5, milioni 6, bei ya chini, mashine ndogo tu ambayo ina uwezo mdogo, single phase. Lakini mimi nikabuni mashine ambayo angalau gharama zake hata zikifika 200,000, lakini ifanye kazi vizuri na kazi iweze kuonekana na nisikwame kwa sababu sina gharama za kununua hiyo mashine ya milioni 6. Kwa hiyo ndo maana halisi ya ujasiriamali. Unakuwa jasiri katika mambo madogo, unatakiwa uamini na uone kwamba kuna siku moja utaelekea katika yale makubwa. Lakini pia jambo lingine, unapaswa kuamini kwamba hata hapo ulipo ni pakubwa. Hata yani macho yako yasione katika ule udogo. Pita katika huo udogo, lakini kuwa na future ambayo uko kichwani ambayo umeibeba ya kule ambako unaenda wewe. Hiyo itakusaidia zaidi. Baada ya kukata miche yetu msikilizaji, tunaileta hapa kwa ajili ya kuweka chapa ya mzalishaji. Hii ndio sehemu ambayo tunapiga muhuri wetu, tunageuza, tunapiga pande zote. Kwa hiyo tunatengeneza manual sabuni yetu. Hatuna mashine yote ya kuoperate. Kwa hiyo tukimaliza kugonga muhuri upande huu, tunageuza, tunagonga upande huu, tunageuza tena. Baada ya hapo tunaenda kuipaki miche yetu, tunaiweka mahali kwa ajili ya kusubiri ukataji wa vipande vipande. Na uzuri mmoja msikilizaji, mimi huwa siku zote nafanya uzalishaji. Kwa hiyo tutakuwa tunajifunza vitu vingi sana katika chaneli hii hapa ya Almasi TV. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe ukiona kwamba ni ya muhimu kwa ajili ya kupata madarasa zaidi. Miche yetu hii hapa imekamilika, tumeikata, tumeipiga muhuri. Sasa zoezi lingine ambalo linafuata, tunaenda kuikata kwa sababu target ya product yetu sio kupeleka sokoni hii miche ambayo inaonekana. Tunataka tupeleke product ambayo ni vipande au miche ambayo inaenda kuuzika moja kwa moja, na tumeamua kuondoa ile changamoto au ile adha ya mhudumu anaanza kukata vipande na kuanza kufunga. Hapana, vipande tunakata wenyewe, tunafungasha, tunaweka kwenye carton, afu tunapeleka sokoni. Kwa msikilizaji, ujasiriamali uko namna hiyo. Hata wewe unaweza. Usijichukulie poa hata siku moja kwenye maisha yako. Hata kama watu 100 wamekwambia bwana wewe hautakaa uweze, ikiwa wewe utajikubali na kuona kwamba mimi ninaweza, basi tambua kwamba hilo limeisha. Kwa hiyo hapa ni miche na unaweza kuona kwamba imenyoka vizuri msikilizaji. Yes, imenyoka vizuri, unaweza ukahisi kwamba imekatwa na mashine. Kwa hiyo twende kwenye ukataji wa sabuni za vipande. Kwa hiyo tunachukua ile ile miche ambayo tumeipiga muhuri, tumeipanga pale, kwa hiyo tunachukua moja ya moja. Mashine una set ile size. Lakini pia kwa wale ambao wanataka mafunzo zaidi, unaweza ukanitext WhatsApp kupitia hizo namba. Wale ambao wanahitaji nakala za kitabu cha ujasiriamali ni ajira, unaweza ukanitext WhatsApp. Kuna yule ambaye anataka madarasa live, labda mwalimu mimi nataka uje huku, kuna utaratibu pia tutapeana. Lengo kubwa ni kila mtu awe na kitu cha kufanya kwa ajili ya kukomboa maisha yake, familia, pamoja na kujikomboa kiuchumi pia kiujumla. Kwa hiyo kama utapenda zaidi madarasa yetu msikilizaji, na kukaribisha sana. Kumbuka pia video ya siku ya kesho tutaonyesha namna ambavyo tunaweza tukashona hivi vipande kwa ajili ya kufanya packaging. Kwa hiyo tunafungasha hivi vipande vizuri. Baada ya kufungasha vipande tunaviweka kwenye boksi tayari kwa ajili ya kupelekwa sokoni. Kwa hiyo vipande hivi hapa vimeshakamilika, vimekatwa. Sasa kuna muda ambao sabuni huwa ina machua, angalau masaa yasipungue 24 ikiwa umeadi sodium carbonate kwenye ile product yako. Lakini kama hujaadi, masaa yanaweza yakaongezeka zaidi. Karibu zaidi, kama una changamoto unaweza ukanitext kupitia WhatsApp.